Mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa wa Singida ambaye pia ni Mkuu wa Wilaya ya Singida Mhandisi Paskas Muragili amezindua mradi mpya wa usambazaji wa umeme wa REA katika vijijimiji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7 unaotekelezwa katika kata 9 zilizopo pembezoni mwa manispaa ya Singida. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo ambao umefanyika katika kata ya Mwankoko manispaa ya Singida, Mhandisi Muragili amesema mradi huo unakwenda kuhitimisha ukamilifu wa umeme katika maeneo ambayo hayakuwa na umeme katika manispaa hiyo. Mhandisi Muragili amewaomba wananchi kuchangamkia fursa za kuunganishiwa umeme huo kwa gharama nafuu ya shilingi 27,000 huku akiwahimiza kuibua shughuli za uchumi kupitia umeme huo ili kukuza vipato vyao.
Moja ya changamoto kubwa sana kwa wananchi wa Singida, hasa waliokuwa pembezoni, kuonekana kama wametengwa, kwa sababu huku ingawa hawa walikuwa ndani ya manispaa, lakini huduma za msingi zilikuwa bado hazija kufika, na moja huduma muhimu sana ni ya umeme. Leo sasa tunakwenda kuanza utekelezaji wa mradi wa umeme katika maeneo yetu. Tumepokea mradi wa kusambaza umeme katika maeneo yaliyoko pembezoni mwa mji au kwa maarufu wanaita vijijimiji. Katika mradi huu unakwenda kutekelezwa katika kata 9 na vitongoji 34, na kwa lugha nyingine unakwenda kuhitimisha ukamilifu wa umeme katika maeneo yote ambayo yalikuwa hayana umeme ndani ya manispaa. Mradi huu tumesikia kwenye taarifa hapa utagharimu shilingi bilioni 7.11. Hizi ni fedha nyingi sana.
Kaimu mkurugenzi wa mipango na utafiti kutoka wakala wa usambazaji wa umeme vijijini REA Nicolaus Moshi amesema mradi huo wa REA awamu ya tatu utajenga kilomita 40.5 na unatarajiwa kutekelezwa katika kipindi cha miezi 15.
Mradi huu ni mradi wa awamu ya tatu kutekelezwa hapa nchini. Kuna awamu zingine mbili zilishatangulia huko nyuma, na kwa mkoa wa Singida ndio kwa mara ya kwanza mradi huu unafika hapa. Mradi huu una lengo la kusambaza umeme katika maeneo, vijiji na vitongoji vilivyopo pembezoni mwa miji, na kwa hapa Singida ni eneo letu hili pia litanufaika. Mradi huu utajenga jumla ya kilomita 40.5 za msongo wa kati na msongo mdogo. Kwa kutumia mradi huu pia tutafunga mashine umba au transformer 33 na katika maeneo, vitongoji na vijiji 34, na utaweza kuunganisha jumla ya wateja 1802 wateja wa awali.
Baadhi ya viongozi ambao wameshiriki katika uzinduzi huo wameshukuru serikali kwa jitihada zake za kupeleka umeme maeneo mbalimbali nchini na kwamba hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuchochea maendeleo nchini.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla hapo tulikuwa tunakwenda sana ofisi ya TANESCO na meneja ni shahidi. Kila mara wananchi wanalalamika, mbona umeme umepita huku, mbona umekatiza huku, sisi hatujafikiwa. Kumbe tulikuwa na haraka, jambo zuri lilikuwa linakuja. Kweli si kweli? Tulikuwa tunaenda kuomba umeme wa kuunganishiwa 321,000, lakini sasa tunapata umeme wa 27,000. Kweli si kweli? Naamini ni jambo zuri sana na hakika kwamba wananchi mtaichangamkia hii fursa. Sawa jamani? Tunachopaswa sasa ni kwenda kufanya wiring. Unaweka 27,000 yako, unasubiri mpango, ukifika pale unaingiza umeme ndani.
Manufaa makubwa sana watanufaika wananchi wetu, licha ya kwamba watawasha taa na kuona matumizi mbalimbali ya ndani ya familia ikiwemo kupika. Lakini pili, vijana hawa mnaowaona na wazee hawa wote wanapenda burudani. Sasa wataangalia mpira kwenye runinga bila shida yeyote katika maeneo haya. Lakini kama haitoshi, watoto wetu wa shule sasa wataenda kusoma vizuri na kufaulu vizuri katika maeneo yenye mwanga huu.
Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.